About working together, fighting together, and never giving up. For trophies, we need to stay together. Doesn't mean only on the pitch, but even the supporters. We need to love one another.
Tumekuelewa baba, tumekuelewa. Haya, wanangu wa Simba, kiko wapi? Mliniambia nye Mchome Shalulile ni mchezaji wa kampeni, injinia akamleta hiyo stori ya Shalulile ili akachaguliwe. Shalulile hawezi kuja Bongo kucheza ligi ya NBC. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Jamani, kuna vilabu vina viongozi ambao wako serious na matokeo, wako serious na ushindi. Nisikilizeni kwa umakini. Shalulile huyo hapo Jangwani na anakipiga. Yanga hawanaga ile tabia ya kumleta Manzoki kwenye uchaguzi afu baada ya hapo waondoke. Yanga wanasajili wachezaji kwa niaba ya klabu, sio kusajili wachezaji kwa niaba ya uchaguzi. Uchaguzi uchezi ligi. Niliwaambia injinia alikuwa ashapita kwa sababu alikuwa hana mpinzani, alikuwa hana haja ya kuleta slogan za kifala kama hizo eti ionekane amemsajili Shalulile vya uongo alafu amshirikishe hadi GSM. Haiwezekani. Yanga wana viongozi makini, Yanga wana viongozi wenye weledi. Peter Shashaman huyo hapo. Tarehe 12 tunaye. Yaani Steve Barker kwenye mazoezi, ufanye na mazoezi ya kumkaba Shalulile. Tarehe 12 Shalulile tunaye. Kilicho niuma kwenye hii speech ya Shalulile, Shalulile kafika leo lakini tayari kashajua kwamba ushindi unahitaji umoja wa mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji uwanjani. Shalulile kajuaje kama umoja Simba hatuna? Yaani Shalulile kajuaje kama Simba hatuna umoja? Yaani kafika tu leo kashaanza kuongea, jamani, ili ushindi makombe yapatikane inabidi kuwe kuna umoja baina ya viongozi, mashabiki na wachezaji uwanjani. Shalulile kajuaje kama Simba hatuna umoja? Yaani Shalulile kaujuaje mgogoro wa Mangungu na Magoli? Shalulile kaujuaje? Jamani au hamjamuelewa? Haya, mlikuwa mnatuambia Shalulile haji, huyo ni nani? Ni AI hiyo. Yanga wako serious guys. Yanga wako serious. Kwa hiyo sasa hapa watu wa Simba ngoja niwashauri. Tubadilike tuanze kusema Shalulile kiwango chake kidogo, ili akianza kufunga atuzalilishe tena. Guys, Yanga wako serious. Yaani kwa hivi vita ya Simba mwenye uwezo wa kuimaliza ni Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
MCHOME. Kiaje?
Mimi mashabiki wa Simba niliwashauri, jamani, tumpokeeni Engineer Hersi kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Leo hii huu mgogoro engineer angeingia kuusovu. Sasa kama Simba tumeshajiunga na aka, niambie ACA ile, kwa hiyo kuna mgogoro? Yes, angekuwa mwenyekiti wa vilabu angeingia kuusovu. Lakini sasa hapo tunamenyana wenyewe kwa wenyewe. Haki ya Mungu, mimi ni washauri viongozi ambao wanatakia mema timu yetu, tujiunge na umoja wa engineer, tusaidie kusolve migogoro ya Simba. Bila engineer kuingilia kati ya masakata ya Simba yasimami. Simba hawezi kunyoka, haki ya Mungu. Kwa sababu kila mmoja anajiona yeye yuko juu ya mwenzake. Hakuna mtu wa kumsikiliza mwenzake. Yaani kila mmoja anajiona doni. Engineer, hata kama hatujajiunga na umoja wako, lakini Simba iko Afrika. Na wewe ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Tusaidie kusolve hii migogoro. Haiwezekani nyewe mikutano yenu ina sherehe, watu wanacheza ngoma, watu wanashangilia. Mikutano yetu mmekubali, watu wanaitikia ndio, nusu ingine hapana, haya ndio. Ushanielewa? Watu wakitikia hapana, anayeongoza mkutano anasikia wamesema ndio. Engineer, tusaidie kusolve hii migogoro, kwa sababu kama tutajitia wajeuri, ipo siku engineer utahojiwa huko unakoenda. Wewe kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, nchini kwako kuna kilabu watu wanataka kuuana. Kwa nini hujaingia kusolve migogoro? President utaulizwa.
Kwa hiyo aingie kwa side.
Aingie atusaidie hii migogoro ya Simba. Na kuomba engineer babangu tusaidie kusolve hii migogoro.
Sawa bwana.
Ngoja kwanza engineer, usi umenielewa. Jamani, aliye karibu ya engineer atakiona clip hii amwambie MCHOME, Simba alialia, anaomba utusaidie kutatua migogoro iliyopo. Mwenyekiti anatoa taarifa, anateua watu wake Mangungu. Magoli anatoka anasema kikao ni batili kwa sababu kimefanyika pole.
Bunju si uwanjani kwenu pale?
Bunju polini. Sasa Bunju ni uwanja wa nani?
Wa Simba.
Simba Mo Arena. Mimi nachoka mimi. Engineer, soma hiyo, tusaidie bosi wetu. Yaani bila engineer kuingilia migogoro ya Simba, wallahi nakuwa pia Simba isimame. Yeah.
Haya.
Haya, wanangu wa Simba, kiko wapi? Mliniambia nye Mchome Shalulile ni mchezaji wa kampeni. Injinia akamleta hiyo story ya Shalulile ili akachaguliwe. Shalulile hawezi kuja Bongo kucheza ligi ya NBC. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Jamani, kuna vilabu vina viongozi ambao wako serious na matokeo, wako serious na ushindi. Nisikilizeni kwa umakini. Shalulile huyo hapo Jangwani na anakipiga. Yanga hawanaga ile tabia ya kumleta Manzoki kwenye uchaguzi afu baada ya hapo waondoke. Yanga wanasajili wachezaji kwa niaba ya klabu, sio kusajili wachezaji kwa niaba ya uchaguzi. Uchaguzi uchezi ligi. Niliwaambia engineer alikuwa ashapita kwa sababu alikuwa hana mpinzani. Alikuwa hana haja ya kuleta slogan za kifala kama hizo eti ionekane amemsajili Shalulile vya uongo alafu amshirikishe hadi GSM. Haiwezekani. Yanga wana viongozi makini, Yanga wana viongozi wenye weledi. Peter Shashaman huyo hapo. Tarehe 12 tunaye. Yaani Steve Barker kwenye mazoezi, ufanye na mazoezi ya kumkaba Shalulile. Tarehe 12 Shalulile tunaye. Kilicho niuma kwenye hii speech ya Shalulile, Shalulile kafika leo lakini tayari kashajua kwamba ushindi unahitaji umoja wa mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji uwanjani. Shalulile kajuaje kama umoja Simba hatuna? Yaani Shalulile kajuaje kama Simba hatuna umoja? Yaani kafika tu leo kashaanza kuongea, jamani, ili ushindi makombe yapatikane inabidi kuwe kuna umoja baina ya viongozi, mashabiki na wachezaji uwanjani. Shalulile kajuaje kama Simba hatuna umoja? Yaani Shalulile kaujuaje mgogoro wa Mangungu na Magoli? Shalulile kaujuaje? Jamani. Au hamjamuelewa? Haya, mlikuwa mnatuambia Shalulile haji, huyo ni nani? Ni AI hiyo. Yanga wako serious guys. Yanga wako serious. Kwa sasa hapa watu wa Simba ngoja niwashauri. Tubadilike tuanze kusema Shalulile kiwango chake kidogo, ili akianza kufunga atuzalilishe tena. Guys, Yanga wako serious. Mlisema oh ni propaganda za kampeni.
Vyenu vitaisha lini? Kwa sababu msimu mitano mkumbuke mmeenda patupu.
Yaani kwa hivi vita ya Simba mwenye uwezo wa kuimaliza ni Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Mchome. Kiaje?
Mimi mashabiki wa Simba niliwashauri, jamani, tumpokeeni Engineer Hersi kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Leo hii huu mgogoro engineer angeingia kuusovu. Sasa kama Simba tumeshajiunga na aka, niambie ACA ile, kwa hiyo kuna mgogoro? Yes, angekuwa mwenyekiti wa vilabu angeingia kuusovu, lakini sasa hapo tunamenyana wenyewe kwa wenyewe. Haki ya Mungu, mimi ni washauri viongozi ambao wanatakia mema timu yetu, tujiunge na umoja wa engineer, tusaidie kusolve migogoro ya Simba. Bila engineer kuingilia kati ya masakata ya Simba yasimami. Simba hawezi kunyoka, haki ya Mungu. Kwa sababu kila mmoja anajiona yeye yuko juu ya mwenzake. Hakuna mtu wa kumsikiliza mwenzake. Yaani kila mmoja anajiona doni. Engineer, hata kama hatujajiunga na umoja wako, lakini Simba iko Afrika. Na wewe ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Tusaidie kusolve hii migogoro. Haiwezekani nyewe mikutano yenu ina sherehe, watu wanacheza ngoma, watu wanashangilia. Mikutano yetu mmekubali, watu wanaitikia ndio, nusu ingine hapana, haya ndio. Ushanielewa? Watu wakitikia hapana, anayeongoza mkutano anasikia wamesema ndio. Engineer, tusaidie kusolve hii migogoro, kwa sababu kama tutajitia wajeuri, ipo siku engineer utahojiwa huko unakoenda. Wewe kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, nchini kwako kuna kilabu watu wanataka kuuana. Kwa nini hujaingia kusolve migogoro? President utaulizwa.
Kwa hiyo aingie kwa saidia.
Aingie atusaidie hii migogoro ya Simba. Na kuomba engineer babangu tusaidie kusolve hii migogoro.
Sawa bwana.
Ngoja kwanza engineer, usiume nielewa. Jamani, aliye karibu ya engineer atakiona clip hii amwambie Mchome, Simba alialia, anaomba utusaidie kutatua migogoro iliyopo. Mwenyekiti anatoa taarifa, anateua watu wake Mangungu.
Magori anatoka anasema kikao ni batili kwa sababu kimefanyika pole.
Bunju si uwanjani kwenu pale.
Bunju polini. Sasa Bunju ni uwanja wa nani?
Wa Simba.
Simba Mo Arena. Mimi nachoka mimi. Engineer, soma hiyo, tusaidie bosi wetu. Yaani bila engineer kuingilia migogoro ya Simba, wallahi inakuwa pia Simba isimame. Yeah.
Haya.